Ndugu wa Tanzania, ninaongea hivi kwa sababu ya uchungu sana. Yaani siku haiwezi ikaisha kama sina furaha. Yaani unatembea tu mtandaoni, una scroll, unatembea tu mtandaoni, ghafla bin vu, mara pap unakutana na Msigwa. Yaani unakutana na Msigwa, huyu msemaji haramu wa serikali Msigwa. Yaani ni jambo la kushangaza. Hebu sikiliza hapo. Na mimi jamani, kwa mara ya kwanza naomba kutangaza najiondoa CCM. Yaani kwa mara ya kwanza mimi najiondoa CCM. Nilikuwa ni mwanachama wa CCM na nitachoma kadi ya CCM ya wanachama. Kwa sababu hatuwezi kuwa watu wasomi kama sisi ambao tumesoma, watu ambao tunajielewa, tukafanana kina Msigwa. Yaani tukafanana kina Msigwa. Haiwezekani kabisa. Yaani kwanza mimi Samia sijajua watu umewatoa wapi. Jamani, hebu tuweke siasa kando. Tuongee kama watu wazima. Yaani tuongee tu kama watu wazima. Jamani, tutafakari kama watu wazima. Naombeni tu dakika 3. Niulize swali moja. Hivi kazi ya rais ni nini? Na majukumu yake ni yapi? Haiwezekani kabisa Msigwa, we Msigwa. Mbona mnapenda kutukasirisha tu wananchi jamani? Yaani mtu unaamka tu na furaha yako tu, unaamka tu unakuta tena mengine ndio hayo. Jamani, Msigwa anasema hivi. Msigwa katika dunia hajaitokea rais. Hiyo ni maneno ya Msigwa, sio maneno yangu jamani. Hiyo video sio kama umeiona, sio ni mimi tu nimeona hizo video. Na sijajua kama mimi nakasirika tu au hata wewe hapo unakasirikaga, sio una, yani sijajua kama ni mimi tu. Kwa sababu Msigwa anasema hivi, katika nchi hii hajaitokea rais ambaye, ama katika hii dunia hajaitokea rais kama Samia. Maneno ya Msigwa, ambaye anahatarisha maisha yake. Sikiliza, anahatarisha maisha yake kuingia kwa boti, kuingia kwenye boti na kujirekodi. Yaani Samia anahatarisha maisha yake kuingia kwa boti. Yaani rais anajitolea, rais haramu, ngoja mweke haramani haramu. Rais haramu anajitolea kwenda kwa boti, kupanda boti. Hiyo ni kuhatarisha maisha. Eti ndio kazi ambayo Samia anafanya. Hayo ni maneno ya Msigwa. Jambo la pili, hajaitokea rais ambaye amehatarisha maisha yake kwenda Ngorongoro, kwenda kufanya royal tour kwa wanyama. Amehatarisha maisha yake kwenda kufanya royal tour. Sawa? Hiyo ni kuhatarisha maisha. Hayo ni maneno ya Msigwa. Ndugu zangu, eti ndio kazi ambayo Samia anafanya. Kwa Msigwa hiyo ni kazi. Alafu niambie sisi watu ambao tuna elimu zetu kama sisi hivi, mtu kama ambaye una elimu yako wewe ufuate serikali haramu kama hii. Yaani badala ya kumjenga Samia ndio anambomoa Samia. Ina maana Msigwa, nikuulize swali moja wewe Msigwa. Kazi ya Samia ni gani? Kwa hivyo Rais Samia ni rais haramu sawa. Yeye kama Samia ni kama Mtanzania hana haki ya kwenda kutalii. Ina maana mimi sasa hivi Trump nikijitolea kwenda kufanya tour yangu, niende kuangalia kuwa mtalii wa ndani. Hiyo ni kazi. Si ni kwa fedha zangu, ni hobi yangu mimi, nimejitolea msemo ngoja ni leo nikatalii. Je, Msigwa, unajua kwamba ile Royal Tour ambayo Samia alienda Ngorongoro ilitumia bilioni ngapi za Tanzania? Mabilioni ya hela ambayo ilitumika Tanzania ni shilingi ngapi? Unajua ni dola ngapi zilizotumika, dola ngapi zilizotumika? We Msigwa, unasema kwamba Samia hii ni kazi anaifanya kwenda kuhatarisha maisha yake kwa mbuga za wanyama, kwenda kupanda maboti. Unajua alitumia dola ngapi? Mabilioni ya hela ambayo alitumia ni shilingi ngapi kwenda Ngorongoro? Na unajua kwamba amehamisha Wamasai Ngorongoro? Unajua kwamba ulikuwa ni mtego wa kuhamisha Wamasai Ngorongoro na kuleta mashoga zake ambao wanampelekea moto kuwaleta Waarabu na kuchukua Ngorongoro. Unajua hivyo? Unajua kwamba Samia anasafirisha wanyama, anachukua simba, amechukua zebra, amechukua twiga, amewachukua ndovu, amewapeleka kwa Waarabu huko. Zingine amezipeleka Zanzibar. Unajua hivyo? Hiyo ndio kazi ambayo Samia tulimpa, kuharibu hela za wa Tanzania, mabilioni ya Watanzania, hela za Tanzania. Jambo la pili, we Msigwa, unajua kwamba mmeiba hela za Tanzania, mabilioni ya hela kwa ripoti ya CAG, mmeiba mabilioni ya hela. Halafu rais wenu muuaji Samia Suluhu Hassan anasikia kwenye vyombo vya habari anasema kwamba wakati mwingine watajwe waone aibu. Ina maana tuwazomee. Ubwe Mzigo ni mwizi, ubwe Makonda wewe ni mwizi, ubwe mwiziro jiziro, ubwe. Yaani ndio kuwazomea kina Makonda kwamba wameiba hela. Haiwezekani tuko na nchi kama hii ndugu zangu. Haiwezekani, ni jambo la kushangaza. Ni jambo la kushangaza. Yaani badala muongelee mambo ya msingi kwamba taifa limeibiwa hela, nchi zimeibiwa, mnatuambia kuhusu rais kwenda kutalii.
We Msigwa, unatuambia kwamba Samia anahatarisha maisha kwenda kutalii. Kwenda kutalii, amejitolea kama nani alimwambia aende kutalii? Ina maana ndio kazi tulimpa aende kufanya kule Ngorongoro. Sio kufanyia Tanzania, sio kufanyia Tanzania kazi. Kwa hivyo mimi kama Trump kuanzia leo nimejivua kuwa mwanachama wa CCM. Ni aibu sana na ni aibu sana. Inawezekani watu wasomi ambao tunajielewa hivi tunakuwa na chama kama hiki kibovu. Magufuli hakuacha CCM ikiwa hivyo. Nyerere hakuiacha CCM ikiwa hivyo. Mkapa hakuiacha CCM ikiwa hivyo. Hata Kikwete huyu, huyu Kikwete leo, huyu Kikwete huyu, huyu Kikwete huyu. Huyu Kikwete ambaye leo ameharibu nchi, Kikwete hakuiacha CCM ikiwa hivyo. Yeye mwenyewe ameamua kumdanganya Samia na kuharibu nchi. Sasa huyu Msigwa, haya tuje kwa hili lingine. Achana Msigwa. Wewe Msigwa, wewe una akili. Na ndio maana naambia kwamba Samia umewachukua watu ambao wanakuharibia CV. Yaani wamekuharibia nchi. Yaani wewe mwenyewe Samia, wewe mwenyewe au umewachukua watu wajinga, wajinga, wajinga ambao hawajui kuongea. Ambao wameharibu nchi. Tuachane na Msigwa. Tuje kwa Makonda. Makonda, waziri haramu. Naibu waziri haramu Makonda. Makonda, unataja majukumu yako ambayo umepewa na rais haramu, unakuja kuingilia tu. Wewe ni waziri wa sijui wa michezo? Mimi sasa sijui. Jamani, Makonda ni waziri wa nini? Mimi hata sijui. Sijui waziri wa michezo. Unataja majukumu yako ambayo umepewa na rais haramu. Ngoja ni rais lakini haramu. Unataja majukumu yako, unakuja kuingilia sekta kwamba mimi kama Makonda sitakubali mama aongelewe vibaya. Makonda? Eh? Makonda? Ni mama yako? Eh? Wewe Joyce Owoe, Joyce Owoe, wewe Makonda, Joyce Owoe mwenye matako makubwa. Huyo ni mama yako. Eti sitakubali kwa Samia ameniokota kutoka mbali. Samia amenitoa mbali. Samia amenitoa mbali. Mimi sitakubali Samia kuongelewa vibaya. Wewe ni nani? Unajua kwamba ni rais ambaye ana watu nyuma na watu wanampinga na watu wanamkubali, ana watu ambao wanamkubali na wanaompinga. Rais haramu huyu. Unajua ina maana wewe unataka kila kitu tukisifie kwa Samia. Kila kitu akifanya tunasifia. Akiiba nchi tunaisifia, akiiba mabilioni ya tunasifia, akiua tunasifia, ameua tunasifia. Kwa hivyo tunasifia tu, tukue tu mama mitano, mama Samia, mama kila kitu mama. Hata Mungu, hata Yesu Kristo mwenyewe alikataa asiitwe mwema duniani. Huyo ni Yesu na ni Mungu. Alisema mimi msiniite mwema. Yupo mmoja tu ambaye ni mwema. Kama Yesu anaweza akasema hivyo, we ni nani Samia usiongee vibaya? We ni nani Makonda usiongee? Tutaongea vibaya, tutaongea Samia na tutazidi kumuongea mpaka wakati atabadilika. Na tutaki abadilike, tutafanya maandamano makubwa katika hili taifa. Haiwezekani mtu msomi kama mimi ambaye nina akili zangu timamu, mimi na degree zangu, mimi na degree yangu, mimi nifuatane mpumbavu kama Makonda kina Msigwa. Samia ni nani asiongee vibaya? Nchi imeharibika. Ngorongoro imeenda, Wamasai Ngorongoro imeenda. Watu wamekufa mgodini Geita. Mnataja watu kwamba wajafa. Kwani nyinyi mliwaua Samia? Si ni watu wamekufa mgodini? Kwani kutaja idadi ya watu waliokufa ni shida? Mnawakataza watu wasitaje miili, watu waliokufa Geita. Geita tusiongee hata hilo. Tusiongee kwamba hanya wachochezi wa nchi unafirwa. Sasa nyie kama mnaje tupeni nipeni location zenu penye mpo mbonye. Tunataka vitendo sasa hivi. Na Watanzania tuambie kitu moja, tupambane taifa letu. Nchi itaisha. Hii nchi itazidi kuharibika. Mimi nimejiondoa CCM. Mimi nilikuwa naipenda CCM kutoka zamani, lakini nitaumia sana hapo choma kadi ya CCM kwa sababu ya kina Msigwa. Mungu, yani Samia umeweka watu wanaokufanana kabisa. Yaani Samia umeweka watu wanaokufanana, watu wanaokufanana, watu FO, hao vijana wanasoma, ni vijana tu mitandaoni. Nchi mmepandisha bei za mafuta. Tusiongee jamani. Mafuta hajapanda Kenya, mafuta hajapanda Uganda, mafuta yamepanda Tanzania. Tena Tanzania mafuta tena kwa gharama kiwango kikubwa. Ili hali na Makonda amechukua mabilioni ya hela. Ina maana mabilioni ya hela yameenda. Uwanja wa ndege wenyewe umegharimu, wamepora kwenye uwanja wa ndege umepora hela. Bandari imepora hela. Tunaongea mnasema sisi tuna wachochezi wa nchi, tutachochea nchi basi. Kama nataka machafuko, ngoja tufanye. Alafu tumesikia kuna ripoti moja inayokuja ya kwamba mna mpango wa kumuua Tundu Lissu. Na mimi nikimalizia na wale wagombea wa urais wale 15 walitokea wapi? Maana sisi hatujui jamani wa Tanzania. Mnajua wale wagombea 15 urais ambao Samia aliwaita Ikulu? Wale wagombea 15 ambao Samia aliwaita pale Ikulu. Mnawafahamu? Mimi siwafahamu. Haya, tena mimi hata siwajui kabisa. Hatuwajui. Wazomeeni siku nyingine wasione aibu. Watajeni wasione aibu. Owe. Owe. Wezi. Owe. Owe. Makonda umeiba. Owe.
Oh, Chalamila umeiba. Oh, jeshi la polisi mmeiba. Oh.